Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Wakati CEO wa Yanga jana Senzo Mbatha Mazingisa akiweka wazi kwamba Morrison amerejea Yanga na anaomba wampokee na watakaa naye kuzungumza naye kuhakikisha hayajirudii makosa yake ambayo amekuwa akitumiwa nayo mara kadhaa kwa watu, lakini wanaamini Morrison ni mtu sahihi kuongeza nguvu kikosi chao. Na leo Morrison kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika ujumbe ambao unaonyesha kwamba amerudi Yanga na wampokee, japokuwa aliwasababishia maumivu wakati anaondoka na kwenda Simba. Kumbuka tu Morrison aliletwa nchini na Yanga na akawachezea miezi 6, baadaye akaondoka kwenda Simba kuitumikia kwa miaka 2, ambapo sakata lake la kuhama kutoka Yanga kwenda Simba lilizua mijadala mikubwa kiasi kwamba Yanga walimpeleka mpaka kasi, lakini baadaye Bernard Morrison akafanikiwa kushinda kesi hiyo dhidi ya Yanga na kuendelea kuitumikia Simba Sports. So msimu ujao tunamuona akiwa na jezi yake ya kijani na njano. Kutumia ukurasa wake wa Instagram ameandika ujumbe huu kwa wanayanga ikiwa ni ishara ya kuomba radhi na kuomba wampokee, lakini pia kuonyesha kwamba yuko pamoja naye. Morrison ameandika, nilikuwa hapa nikaondoka, sasa nimerudi tena. Naamini ujio huu wa pili utakuwa mkubwa kuliko ule wa mara ya kwanza. Nilipendwa na taifa hili la rangi ya njano na kijani na bado mnanipenda. Najua nilisababisha maumivu na aibu, bado mmenikubali mtoto wenu nirudi nyumbani, kwa sababu sote tunajua msemo wa nyumbani kutamu. Kijana wenu nimerudi na nitafanya niwezavyo kuwafanya muwe na furaha kila mahali na wakati wote. Tushirikiane na kuiweka klabu hii kubwa kwenye jukwaa la kimataifa kama ilivyokuwa ikifanya hapo awali. Bernard Morrison ndio anaandika kutumia ukurasa wake wa Instagram, ikiwa ni ishara ya kuambia wanayanga kwamba tuko pamoja. Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Hii ni TV Sports Update. Mimi naitwa Ramadhani Mwelondo. Producer wangu ni Edwin TZA.